Karibu ujifunze aina kuu za uchawi pamoja na dalili za kurogwa. Lakini kabla sijaendelea na aina za uchawi ama namna gani utaona umerogwa, tafadhali naomba uelewe ya kwamba uchawi unazuilika ama uchawi unaepukika na unaweza ukajikwamua kutoka kwenye uchawi wowote ule, lakini ni lazima ujue vifungu hivi vya huu uchawi na namna gani ya kukwepa, kwa sababu kila uchawi unapokuja kwenye maisha yako, usipojua huu uchawi una lengo gani ama huu uchawi unatoka kwenye kifungu A ama kifungu B, basi ni ngumu sana wewe kutatua hilo tatizo ama kuepuka ama kutoka kwenye huo uchawi. Kwa tusikilizane kwa makini hadi mwisho ili uweze kujua namna gani na ujue namna gani ya kujilinda wewe na watu uwapendao. Aina kuu namba moja ya uchawi ni uchawi wa kufungwa ama uchawi wa kifungo. Na huu uchawi lengo lake kubwa ni kukufunga wewe ama mtuhumiwa wake asipate maendeleo ya kimaisha ama asifaulu kimaisha. Na huu uchawi mara nyingi sana watu wanautumia kwenye engo nne ama tatu tofauti. Engo ya kwanza ni kumfunga mtu kifedha, kwa sababu ukifungwa kifedha obvious huwezi kuendelea ama huwezi kufanikiwa. Lengo la pili ni kwenye swala la mahusiano ama ndoa. Unaweza ukafungwa usipate mtu sahihi, kwa sababu mtu sahihi pia anaweza kukusaidia wewe kukua kimaendeleo ama kukua kimaisha. Lengo la tatu ama engo ya tatu ni kwenye engo ya afya ama maradhi. Watu wengi wanafungwaga huku kwenye masuala ya kuumwa umwa, unaumwa moyo, unaumwa hiki, lakini lengo kubwa ni wewe upoteze fedha zako, muda wako kwenye kujitibia.